Tafuta haki kufuatia kifo cha mtoto wao wa miezi 8 anayedaiwa kufariki dunia katika hospitali katika hali isiyoeleweka chini ya muuguzi katika hospitali ya Naivasha Level 4. Kifo hicho kilisababisha familia kufanya maandamano usiku katika hospitali hiyo. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru alishuhudia purukushani hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hii ndiyo taswira ya matukio katika hospitali ya Naivasha Level 5 usiku wa kuamkia leo. Familia ikidai haki ya mtoto wao wa miezi 8 aliyefariki katika hospitali hii. Familia ikidai muuguzi alikuwa na utepetevu kazini.
Tumekuja hapa saa 10:30, mtoto hakuwa anaweza kupumua vizuri. Tumeenda hospitali Karagita tukarifariwa hapa. So venye tumekuja hapa wakaweka mtoto kwa oxygen. Mtoto amekaa kwa oxygen, amekaa. Madaktari wenye wamekuwa duty wakasema time yao imeisha, so wakasema wanafunga shift yao. So daktari amekuja tu akatoa mtoto kwa oxygen na akachomoka. So mtoto hapo hapo siku wakachukua mtoto, mtoto amekufia tu hapo. Ama daktari wengine kuingia wamepata tu mtoto amekufa. Juu daktari ametoka tu akasema shift imeisha.
Mtoto huyo inasemekana aliletwa akiwa na matatizo ya kupumua na kuwekwa oksijeni. Baadaye mama huyo anasema alipata mshtuko wa kifo cha mtoto wake alipofariki na muuguzi aliyekuwa zamu.
Wakamweka hapa, wakanituma labu, hawanishughuliki, wananiachanisha hapa na mtoto, nawaambia mtoto anapumua vibaya, hawashughuliki, wanaenda. Sasa tena wakakuja wakasema ati masaa imeisha, wakatoa paipu wakaenda, wakatuachanisha hapa. Sasa ona mtoto wangu ameenda, mtoto wangu ameniacha.
Umma uliojawa na hamaki ukikashifu kisa hicho na kudai kuwa si kisa cha kwanza katika kituo hiki cha afya. Polisi walituliza joto hilo ambalo lilipelekea wanahabari kujeruhiwa. Hospitali hii ya Naivasha Level 4 ingali kutoa taarifa kuhusu tukio hilo. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.